Naam, tarehe 1 Februari ndo tarehe ambayo wengi wanamichezo walikuwa wanaisubiria kwa hamu kubwa sana, na sisi imekuwa hatuna budi kuja kwa mwanamichezo au shabiki nguli wa Da Young Africa, shabiki nguli wa wananchi ambaye ni mzee wa Kilinge. Tumemfuata huku nyumbani kwake Mbagala kuzungumza naye mawili matatu, ikiwa leo ni mechi kubwa kabisa pale Kinondoni KMC viwanjani pale kati ya Kagera Sugar pamoja na Da Young Africa siku ya leo, ikiwa ni timu ya pili kutoka chini kwa msimu huu na timu ya pili kutoka juu wanakutana leo, wanaumana. Nipo na mzee wa Kilinge. Mzee wa Kilinge, inakuwaje?
Safi, mambo vipi?
Shwari kabisa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Leo kinanuka pale KMC, timu ya pili kutoka chini na timu ya pili kutoka juu, timu ya pili kutoka chini mkiani na timu ya pili kutoka juu. Nini unakiona, na ikiwa wananchi au mashabiki wanasema tunaenda na matokeo mfukoni, wewe unasemaje? Neno lako lipi?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika siku ya leo kwanza. Siku ya Jumamosi ni siku ambayo yani wengine bado hawajaiona siku ya leo. Sasa ukifika inabidi umshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi nimefika siku ya leo, ina maana namshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa ukiniambia timu ya chini kutoka mkiani ipi? Timu ya chini kutoka mkiani yani ipi? Nataka uniambie wewe ipi? Kagera, mimi au nani?
Unayocheza nayo wewe leo, namaanisha kwamba the same, mko the same, wewe ni wa pili kutoka juu, lakini unacheza na timu ya pili kutoka chini. Nini unakiona? Kuna mashabiki wanasema tunakwenda na matokeo tayari, mbona mechi nyepesi kutokana na inavyoonekana, lakini wewe unasemaje? Tunahitaji neno lako wewe kama mzee wa Kilinge.
Kwanza hakuna mtu mwepesi. Kila anayecheza na Yanga hawezi kuwa mwepesi. Akicheza na mtu nadunduka anaweza kuwa mwepesi. Kwa sababu sisi hatutumii mlango wa nyuma. Hii mechi ni mechi ngumu, ni mechi ambayo sio kirahisi rahisi, umeelewa vizuri eh? Hata akifungwa 5, hata akifungwa 7, lakini ni mechi ambayo nini? Inatakiwa mipango na matumizi yaendane sawa na mikakati. Mimi ninachokisema kitu kimoja tu, mimi naenda kumkandamiza. Mimi naenda kumkandamiza, siangalii yuko chini, yuko juu, yuko wapi. Kwa sababu sasa hivi nimeshachoka kafuka roho. Na sasa hivi kilichobaki katika miongoni mwangu nimebaki na kitu kimoja, viwili tu. Unaona bwana, ile kombe la ligi na CRDB Bank. Umeelewa vizuri kombe lile pale. Sasa kama nikifanya masiala hapa nikicheka na nyani shambani nitavuna mabua. Umeelewa vizuri? Nikicheka na nyani shambani tu nitavuna mabua. Mimi cha kufanya kwamba mashabiki, lakini hata kama waende na matokeo, lakini wasiende na matokeo wanayotaka wao. Sijui unaelewa vizuri. Waende na matokeo kusema sisi leo tunaenda ndiyo kupata pointi 3, lakini wasiende vile wanavyotaka wao. Tufunge 30, tufunge 10, tufunge 7, tufunge 5. Umeelewa vizuri eh? Hata tukipata 1, tukipata 2, tukipata 3, mradi pointi 3. Yaani hii raundi ya pili hakuna kudondosha alama. Umeelewa vizuri? Sasa ukiniambia mashabiki wengine wanaenda na matokeo, hao waache waende na matokeo, lakini mimi na imani ya Mwenyezi Mungu na nina imani nilichokifanya Mungu dua yangu atanipokelea au kanipokelea. Mimi nishaweka mambo sawa. Kagera ile anakufa nyingi.
Mzee wa Kilinge,
Anakufa Kagera nyingi.
ushachungulia
Yani nishaweka mambo sawa mpaka kufika sasa hivi. Hii saa ngapi? Hii saa 4 hii.
saa 4.
Nakimbilia saa 5. Nishaweka mambo sawa. Mimi ninakwambia nishaweka mambo sawa kwa sababu ilipoteleza mimi ninapajua. Dunduka anaponivizia vizia mimi ninapajua. Umeelewa vizuri? Hata hii kaivizia sana hii. Hii kaivizia na kuna kamati zao tayari wameshokaa sawa, nataka kwenda uwanjani.
Dunduka wanaangalia mechi zao, sio mechi zenu nyie. Sasa hao unaosema unawaita madunduka hawaangalii mechi zenu nyie, unasema hata hii kaichungulia, hii anaichungulia kwa vipi, na kati wao pia wana mchezo siku ya kesho.
Nani Dunduka? Simba wamegawana kamati. Simba ana kamati 3. Wana kamati za marefa, umeelewa, za kuonga marefa. Afu wana kamati za kuifuatilia Yanga. Afu wana kamati ya kuifuatilia Simba yao. Umeelewa vizuri? Hiyo kamati ikiongozwa na Hassan Dalali. Hiyo kamati inaongozwa na Hassan Dalali. Hiyo kamati hiyo. Na ndio maana Dalali, ndio maana kisa cha kumrudisha kwenye kamati. Simba kabla Dalali ambao hajamrudisha kwenye kamati ilikuwa anayumba miaka 3 yote ile. Umeelewa vizuri? Walimdharau, kakaa pembeni. Sasa yule ana uwigo watu wengi, ana watu wengi, wafanyakazi wengi ambao anao wako kwa yeye, ambao wanapambania ile Simba yenyewe. Sijui unaelewa vizuri. Kwa maana hiyo wakaangalia wakamrudisha mwenyewe. Yaani hapa ninapoongea hii hapa wana Yanga wakae macho, mkao kula wakae macho. Timu yetu sasa hivi tumerudi kwenye ligi. Tumerudi kwenye ligi na alafu kitu kilichokuwepo ambacho watu wakijui, Dalali kaandaa mikakati yake na mipango yake hii ikitoka katika idara ya Simba ya juu kabisa kumpelekea dalali. Umeelewa vizuri? Jana usiku wa jana kapokea waganga naye kutoka wapi? Kutoka Msumbiji wawili, kutoka Mueda, Msumbiji kijiji kimoja.
Usiku wa jana.
Usiku wa jana dalali akapokea waganga kutoka Msumbiji, kijiji cha Mueda. Umeelewa vizuri? Mganga mmoja anatoka Nungu, mwingine anatoka huku nani?
Nungu hiyo Unguja.
Hii ya Unguja. Umeelewa vizuri? Mwingine anatoka huku wanaita wapi? Geita huko. Umeelewa vizuri? Yaani amekuja kuongezea nguvu hapo kwake, wamefika jana saa 4 ya usiku. Umeelewa vizuri? Sasa hao mikakati yao wanaenda katika mechi za Yanga tu ambazo wanazocheza. Yanga anazocheza wameongezewa nguvu, wanaenda wanaingia uwanjani. Yaani wakazi yao wanaingia uwanjani wanavaa jezi za Yanga. Umeelewa? Wanakaa nyuma ya goli na nyuma ya goli. Yaani wanakokaaga nyuma ya goli, nyuma ya goli ndio wanakokaaga. Wewe unaweza kufikiria hawa Yanga wanafanya jambo la Yanga, kumbe ni watu wa dalali upande wa Simba. Ndio mikakati yao walioipanga hiyo sasa hivi.
No, hilo nalo jipya tunalipata faida kutoka kwa Mzee wa Kilinge. Lakini Mzee wa Kilinge tumesikia kuna maneno huko mitandaoni, kuna watu wanasema kuwa mbona kama kiwango cha Aziz Ki hakituridhishi sisi mashabiki wa Young Africa, sio kile ambacho tulichokizoea, na wako tayari hata ikitokea mzigo basi huyu tuachane naye, kwa sababu kama kuna mazoea hivi ambayo yameingiliana sasa hivi kati ya Yanga pamoja na Aziz Ki. Hilo unalizungumziaje?
Kwa maana hiyo watu wadonge hivyo wa Yanga wa Simba, mashabiki wa Yanga.
Wa mashabiki wa Yanga?
Mimi nataka niseme jambo moja, lazima niwe mkweli. Umeelewa? Kiwango cha Aziz Ki bado hakijarudi kile ambacho tunachokihitaji, kusema ukweli. Umeelewa vizuri? Hilo liko wazi. Kile ambacho cha msimu uliopita sio ndio cha msimu huu. Umeelewa? Unajua Aziz Ki anakumbana na vitu vingi. Anakumbana na vitu vingi vingine hivi kama anataka yeye mwenyewe. Umeelewa vizuri? Yaani vingine Aziz Ki kama anavihitaji yeye mwenyewe avipate. Umeelewa? Lakini ni mchezaji mzuri, ofa zimekuja, wanamhitaji. Umeelewa? Potosho yake iko vizuri, ni mchezaji ambao wenye kaliba, wenye kipaji. Lakini kwa msimu huu kile tunachokitaka sisi atupe bado hajafikia zaidi. Umeelewa? Lakini anainuka. Lakini kila akitaka kuinuka anajididimiza yeye mwenyewe. Kwa sababu gani? Mimi kama mara ya mwisho mminioji niliwahi kumwambieni kitu kimoja, Aziz Ki kapewa viatu na Wema Sepetu, asivivae viatu hivyo, tunaenda mechi ya kimataifa. Nilisema hiyo kauli asipwekee. Kwa sababu gani? Mechi tafu, mechi iko karibu, afu ya kufuzu, mechi ambayo kote alikotokea Wema Sepetu hajajitokeza. Anajitokeza mechi ambayo yenye maamuzi, anachukua kiatu anaenda kumpa Aziz Ki hivi avivae. Anakuambia yeye kaagiza kwa rafiki yake kutoka South Africa. Mimi nikasema viatu hivi vimpigwa dua hivyo.
Hivi ni Wema ni Hamisa?
Nani bwana Hamisa?
Hamisa Mobeto.
Samahani kwanza. Kwanza wapenzi wasikilizaji, samanini kuvurugwa huku. Umeelewa vizuri?
Make isije Wema ka nini?
Mwenyewe akaja juu akanitafuta cha Kilinge, tukashitakiana hapa ikawa balaa hapa. Lakini haniwezi, tutasimama mahakamani tu. Mimi chuma chikoli moto hiki.
Unasimama peke yako.
Mimi chuma chikoli moto, mimi anifungi mtu dunia hii.
No.
Yaani mimi, yaani wewe usinipeleke mahakamani ukanifunga ukasema mimi nitafunga Rajabu.
Bwana. Hata kama kesi ya ukweli.
Yaani hata kama kesho ya kweli, yaani hata nikungoe shingo, mimi ninatoka, yaani mimi ninakwambia. Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Sasa huyu Hamisa mimi nilisema Aziz Ki asipokee iko kiatu. Sawa? Aziz Ki kachukua kile kiatu. Kavifanya kavipokea. Umeelewa vizuri? Viatu vimepigwa nuni vile. Vile vinalostisha, vinamlostisha yeye afu vinalostisha timu. Yaani Simba wana kamati.
Sasa lakini mambo ya mapenzi ya watu, lakini
Ndio mambo ya mapenzi yanatugharimu sisi kwa sababu timu yeye mapenzi wako wawili, sisi tunaumia watu 800.
sasa mtasemaje kuwa viatu vimepigwa kunuti, si vimetolewa wapi, si huko?
Umeelewa vizuri? Yaani yeye angeviacha tu asubiri afu atavipokea nini baadaye. Ile mechi angesafiri nayo, yaani angeacha angecheza viatu vyake vile vile. Umeelewa vizuri? Wewe Aziz Ki angalia shuti lile alilopiga yule golikipa kaliona. Umeelewa vizuri? Yule golikipa sehemu moja kaliona. Shuti lile sio alilopiga kule na wale nani wandazimu wale kina Ibenge ndo akafunga. Angalia shuti lile. Golikipa kaona. Kile anachokifanya baada ya pale hakuna alichokifanya cha maana. Wewe kakifanya kipi cha maana? Maana yake. Umeelewa vizuri? Maana yake ni nini? Hamisa anatumika na upande wa pili kwa sababu Hamisa ni Simba. Mimi hili jambo naliongea siku zote, mimi siwezi kusema kwamba naingilia mapenzi ya watu. Wale mapenzi yao wasiachane, watajua wenyewe. Umeelewa vizuri?
Na mashabiki mmetokea kusema mpaka bora Shehan kuliko Azizi.
Yani ndo yani mimi niko hivi, mimi jambo la ukweli nitaliongea. Umeelewa vizuri? Kwa sababu Azizi ana kiwango kikubwa kuliko, yani Azizi namba 10 yake kuliko mtu wote Tanzania hii. Umeelewa vizuri? Kuliko yoyote yule, mimi Akiwa kwenye ubora Azizi, umeelewa vizuri? Ila Azizi anajiua yeye mwenyewe. Hamisa yale kuwepo naye ndo anamuua, wanankanga.
Sawa, tuishie hapo hapo, tuishie hapo kusema Azizi anajiua mwenyewe au anakaangwa na Hamisa.
Umeelewa vizuri?
Ni maneno ya mzee wa Kilinge, shabiki kindakindaki wa Da Young Africa, shabiki wa Yanga ambao leo wanaingia uwanjani kukiputa na Kagera Sugar. Asante na endelea kusubscribe pia kucomment channel yako pendwa Nyavuni TV.